Sauli anafika Dameski, anakutana na mwanafunzi Anania aliyejaa nguvu za Mungu. Ila anafika tu akamwambia, ndugu Anania, nimetumwa kwa. Akamwambia taarifa ninazo. Akamwambia Bwana Sauli, Yesu huyu aliyekutokea njiani ameshanipa maelekezo, piga magoti. Likaenda tii lililokuwa mwamba, yani barua mfukoni imekwisha kuexpire, lina kibali cha kutesa wahubiri, hakina kazi. Likaenda chini tii, linapiga magoti. Anania akabandika mikono akamwambia, kwa jina la Yesu huyo usiyemtaka upewe kuona. Biblia inasema kwenye macho yale kukaanguka vitu kama magamba. Yaani mwanamume Yesu aliweka magamba kwenye macho, magamba yakaanguka. Nikasema sasa naona. Akaambiwa subiri kwanza, tulia tulia, bado kuna kitu kimoja kimebaki, unatakiwa ujazwe Roho. Limekaa siku 3 alijala chakula, kipofu siku 3. Anania akamwambia kama magambo yameenda bado, akaita Roho Mtakatifu. Unajua yale majamaa ya Torati yale yanadharau sana kunena kwa lugha, nadhani unayajua. Yaani yale majamaa yanadharau sana kunena kwa lugha. Yaani mkiwa unanena kwa lugha anasema mara ni roho za vyura, mara anasema ni mashetani. Li Sauli lilikuwa linadharau watu wanaonena kwa lugha, linabadilika mkono pa likanena kwa lugha kuliko wao wenyewe. Linanena kwa lugha halitaki, lakini linanena kwa sababu ni mpango wa Mungu, lazima anene. Likanena hizo lugha ambazo wanaita za vyura. Baada ya kunena, nilipomaliza, yule roho akamwambia, sikiliza, utaanza Yerusalemu, pale ambapo wamekutuma kuja kuua watu wangu, japo kuwa nataka uende kwa mataifa, anza nyumbani kwanza ili wajue, alafu na upate machungu kidogo wakufanyie kama ulivyokuwa unafanyia wenzako. Mungu bingwa bwana, acha mchezo. Ghafla kule Yerusalemu wakasikia Sauli ameokoka, wakasema ninyi ni wajinga. Sauli tumempa kibali hapa cha kwenda kutesa watu waliokoka, ndiye mnasema kaokoka. Yule sio mtu wa kuokoka, ni Sauli mwingine. Wakasema jamani, tulimuona yule Farisayo. Wakasema siye yule ameenda Dameski kuua, tunasubiria taarifa kwamba akachinja wangapi. Wakamwambia haya, sisi tumemwona akisema Yesu ni Bwana, akisema Yesu kafufuka, akasema sio. Siku chache likavamia Yerusalemu, likaja linalipiza kisasi. Unajua mimi kitu ninachompenda Yesu Bwana, akigeuza shauri anageuza jumla. Vile vile lilivyokuwa linafanya kwa wateule, Bwana akamgeuza analipiza kwa shetani. Likaingia Yerusalemu likasema Yesu ni Bwana. Akamwambia unasemaje wewe Sauli? Nikasema msipookoka ole wenu. Kwa hiyo hata wewe unasema Yesu amefufuka, akasema Yesu kafufuka na tena yeye ndiye Masihi tuliyekuwa tunamtarajia, ndiye huyo, na msipomwamini mnaenda motoni. Wakasema ua, wakasema kamateni, ua. Wamegeuka na yeye, weka ndani. Wanawake wakamuokoa kwenye kikapu. Sema kikapu. Mimi ukiniambia niache huyu Yesu, mimi sikuelewi. Yaani sikiliza, mtu aliyekuwa na kiburi namna hiyo anaingia kwenye kikapu. Alafu mimi leo niambie eti Mungu haitetei Injili. Hivi ninyi mnajua wakuu wa dini vizuri? Mnajua wakuu wa dini? Hivi mkuu wa dini unavyomjua na kiburi chake aingie kwenye kikapu? Maana ilikuwa ni ghorofani. Sasa wakazunguka ile nyumba, wakaapa, wakasema hatutakula wala kunywa mpaka tumuue Sauli, mpaka tumuue. Wamama walikuwa kule ghorofani wakamwambia, leo utakufa hakika, usipokuwa makini hapo chini wanakusubiri wakuue. Sasa wamama ni werevu, wakatafuta likapu, wakalifungia makamba marefu, wakamwambia ukitaka kuwa salama ingia kwenye kikapu, tukupitishe dirishani, tukushushe huko uwani, ukimbie, vinginevyo watakuua. Nikasema sawa, nikaingia kwenye kapu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kimya, maana watakuua. Na hiyo Mungu aliruhusu kumfanya awe mnyenyekevu, ili kile kiburi kiondoke. Sasa ahubiri injili vizuri, kiburi kwanza kiondoke, ajitambue ni mwanadamu anaweza akafanyiwa chochote. Wakashusha na kamba mpaka chini, akatoroka. Sasa pale mimi sijui walikaa siku ngapi, maana Biblia haikueleza. Wanamsubirini wamuue, lakini alipokimbia Bwana akamwambia, pamoja na kukimbia, sio kwamba nimeahirisha agenda, hubiri habari zangu. Sauli akahubiri kama mwenda wazimu. Leo tunaona ndiye mtume aliyeandika nyaraka nyingi kuliko wenzake. Yaani Mungu akamtumia, maana liliamua likasema, sasa kama injili ni hivi, nalipiza kisasi. Akahubiri kama mwenda wazimu. Bwana akawa pamoja naye, Bwana akawa anamtetea mpaka kifo chake kiliporuhusiwa na Mungu mwenyewe. Lakini Sauli alifanya kazi kubwa mno, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Leo nataka nikuambie, tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu, tusisahau agizo. Agizo lake ni kwamba tufanye mataifa kuwa wanafunzi, na yeye atakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Kwa sababu hiyo hatuna sababu ya kuhofu. Ondoa mashaka, ondoa uoga. Siku moja, wakati wa ujana tukawa tunahubiri, tunakusanyika vijana na mabinti, tunaenda barabarani, kwenye maduka, masokoni, wapi, tunapiga nyimbo, alafu mmoja wetu anahubiri. Tukawa tunazunguka hivyo kijiji kwa kijiji.